Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutukutanisha tena Baba, maana neno lako imeandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, unakuwepo katikati yao. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tazama tumeacha vyote kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha, karibu Bwana. Karibu ili uweze kunitumia sasa. Karibu ili ukaseme na watoto wako. Karibu Mungu mwenye nguvu, tunakupenda Baba. Roho Mtakatifu, karibu nitumie pia. Tumia kinywa changu, akili yangu na ufahamu wangu, kaseme na watoto wa Bwana. Karibu sasa. Shentere kanta rabobo shentere kanda rabosondo rinterebo shanda rabobo sente rakanta rabosondo robo shente rinterebo shanta risa rabo shente rekanda rabosondo rinderebo shanta riparabo sente rekanda raboshondo rinderebo shanta risa rabo shente rekanda rabosanta. Tumia kinywa changu sasa, tumia. Tumekusanyika kwa ajili ya Bwana. Nenda kaseme na kondoo wake, kondoo wa Bwana aliowanunua kwa thamani pale Kalvari, kwa damu yake, damu yenye nguvu, uwezo na mamlaka. Karibu sasa, nitumie kama hekalu lako, kama chombo chako. Niko tayari sasa. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yetu. Ninaharibu kila michoro ya uovu, ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatengua kila vikao vya uovu vilivyopangwa kinyume na mtu huyu. Ninaharibu kila nguvu za giza na kuziseta kuzimu. Sante Mungu wa rehema. Shanda rabobo sentere kanta raboshondo rinderebo sanda rapanta raboshondo rikanda rabosente rekaraboshanta rintorobo sanda paserebo shente renderebo shanta rikanda rabosondo rindo robo shanda rapa serebo shonto risa rabo shente rende rebo shanda rapa serebo shondo rikapasanda rabobo shente rinda rabobo sonto roko posherebo santa rikanda rabo sente rekaraboshanta. Simba wa Yuda tunakuinua juu Baba. Mfalme wa amani tunakuinua juu. Elishadai, Mungu mwenye nguvu ni wewe Baba. Shendere kanda rabobo sente kanda raboshanta. Ninaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka, haina faida, ni uchafu, ni takataka. Ninakuinua wewe Baba, ninakuinua wewe Mungu mwenye nguvu. Wewe ndiye unastahili kupewa sifa. Alfa na Omega ni wewe Baba, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa Baba. Miungu mingine ni uchafu, shetani ni uchafu, Lusifa ni uchafu. Sifa zetu hatumpi, tunakupa wewe Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Bwana wa vita, Simba wa Yuda ni wewe Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako kwa kila mmoja mmoja. Tunaomba Baba tukaanze na wewe na tukamalize pamoja na wewe, ukiwa kama Alfa na vile vile ukiwa kama Omega. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema aina tatu za ubatizo anazopitia mwanadamu kabla ya kuingia ufalme wa mbinguni. Narudia tena, aina tatu za ubatizo anazopitia mwanadamu kabla ya kuingia ufalme wa mbinguni. Binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nikijua ni aina mbili, lakini jana nikiwa kwenye maombi Bwana ameniongezea hili, ameniambia andika ili somo, aina tatu za ubatizo ambazo Bwana amezipitisha au ufalme wa mbinguni umezipitisha duniani ambao kila anayeuingia ufalme wa mbinguni ni lazima upitie. Na hizi batizo zote tatu, hata Yesu mwenyewe kama kuhani mkuu, kama mfalme wetu, kama ndiye kioo chetu, kama ndiye njia yetu, alipitia pia. Kwa hiyo ubatizo huu wa mwisho ambao Yesu aliupitia nimefunuliwa jana na nimeelezwa kwa mapana zaidi na nikapewa na mistari ya kusimamia kabisa. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mwalimu mzuri sana sana. Maana niliambiwa nipeleke injili ya uamsho, lakini nilimwambia Bwana, naomba wewe ndio unifundishe na Roho wako ndiye anifundishe hii injili ya uamsho unaotaka niipeleke kwa watoto wako ambao imebeba imani, maana ndio tunaenda fezi hii ya kuingia ufalme wa mbinguni kupitia unyakuo. Ni ufalme tutakaoishi kwa imani, na ndio maana mafundisho haya hamtayapata kila sehemu, ni kwa sababu Bwana mwenyewe ananifundisha na Roho Mtakatifu. Bwana ameniambia peleka injili ya uamsho. Hiki ni kipindi cha uamsho. Ni kipindi ambacho watoto wangu wanatakiwa wajue kweli. Ni kipindi ambacho watoto wangu wanatakiwa wanirudie. Ni kipindi ambacho watoto wangu wanatakiwa wanipe mioyo yao. Mimi Mungu sikai kwenye majengo. Mimi Mungu sikai sehemu isiyoonekana. Mimi Mungu nakaa kwenye mioyo yao. Maana moyo unaweza ukabeba dunia. Moyo unaweza kunibeba mimi, maana mimi Mungu sitosheki katika miili yao, natosheka katika mioyo yao. Ninajaa ndani ya mioyo yao, waambiwa nitafute, nipo napatikana, nipo nawapenda, nipo nawaona, lakini tu wananitafuta nje ya sheria zangu za ufalme wa mbinguni. Na ndio maana wengi wanasema Bwana hatukuoni, Bwana hatukusikii. Sio amumsikia, anawasikia, anawaona, lakini utaratibu ndio huo. Ni kama mtu anataka kwenda nchi fulani, anataka kwenda nchi ya Ujerumani, lazima apitie sheria, lazima apitie taratibu zitakazomfanya aweze kuvuka pale airport. Anahitaji akafanye maombi, aombe visa. Akigongewa visa ndio anaruhusiwa kuvuka pale airport. Pasipo visa, hata kama analia sana, anaenda pale airport, analia yuko, ndio mimi nina passport yangu hii, jamani naombeni nivuke, watamwambia ni visa tunahitaji, umegongewa visa na ubalozi, sheria. Kwa hiyo hata Mungu pia ana sheria zake. Kwa hiyo watu wanamtafuta nje ya sheria zake. Sasa leo tutajifunza zaidi juu ya ubatizo huu ambao ni wa muhimu, hata Yesu aliupitia, ili na wewe unapoupitia ubatizo huu usimame imara na wokovu wako, ukijua kabisa kwamba ndiyo upo mlangoni unakaribia. Kama ikitokea utakufa, basi ufalme wa mbinguni ni wako pia. Au kama ndiyo unyakuo utatokea, basi na wewe ni mmojawapo, kwa kuwa ndio unaishi kwenye batizo hiyo kwa kipindi hicho au hiki unachokipitia. Basi tutajifunza zaidi nini maana ya ubatizo, kwa sababu wengine tunaweza tukawa tunachukulia swala la ubatizo kama ni kitu chepesi, ni kitu kisicho na faida, ni kitu kisicho na maana, lakini ubatizo una umuhimu sana. Na ndio maana tunaona Shetani alijua faida na umuhimu wa ubatizo, na ndio maana na yeye akaja akaleta batizo zake feki, ili wengi wajikuta wanaishia kwenye batizo feki, alafu unyakuo ukitokea wamebaki kwa sababu hawakukidhi vigezo vya kuingia ufalme wa mbinguni. Au ikitokea wamekufa, hawaoni mbingu, wanaenda kuzimu kwa sababu hawakutimiza vigezo vya kuingia ufalme wa mbinguni. Na ndio maana tunaona shetani katika moja za batizo alizozileta, batizo mojawapo ndo kama hizo batizo za watoto wadogo. Nakuta mtoto mdogo anaenda kubatizwa. Neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, ataokolewa. Sasa mtoto mdogo haamini wala hajui kama Mungu yupo, anaenda kubatizwa. Tena maji yenyewe ya kumiminiwa kichwani. Ile ni batizo za kipagani zililetwa duniani na Mungu wa dunia hii. Lakini ndio maana watoto wakikua, wakishajua kwamba Mungu yupo, Yesu yupo, lazima wabatizwe tena. Tena ubatizo wa maji mengi inampendeza Mungu pia, kwa sababu wameamini. Na ndio maana Yesu hakuleta ubatizo wa Mtoto au tunaona Yesu akubatizwa ubatizo ule wa mtoto mdogo. Hapana, hata yeye pia alizaliwa, alikuja duniani kama Mungu, lakini alibatizwa ubatizo ule wa maji mengi, ambao huu ndio unahesabika mbinguni na unahesabika pia kwa wale taifa takatifu au askari wa Bwana. Sasa tuone nini maana ya ubatizo. Ubatizo ni kitendo halisi au ni tendo halisi la kiimani la kuzikwa, kufufuka, na ni kielelezo cha udhihirisho wa nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu. Maana angalieni mtu asiwafanye mateka wa elimu ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimiliza katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa torati ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutosamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hapa tunaona Wakolosai 2:8 mpaka 15 inaeleza pia faida au kwa nini tunabatizwa. Tunaambiwa ubatizo ni nguzo ya muhimu sana katika maisha yetu hapa duniani ya kiimani. Ubatizo ni nguzo ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiimani. Ndiyo njia iliyo sahihi ya kuzikwa, kufufuka pamoja naye kwa jinsi ya imani. Unapoenda kubatizwa, unapoingia katika maji, unauzika mwili wako wa kale. Kitendo cha kutumbukizwa katika maji, mwili wako ukizama kwenye maji, ule mwili wako na maisha yako ya dhamani na uchafu wote unabaki, unajivua, unabaki ndani ya maji, unapokea mwili mpya. Ndio maana tunaambiwa ni tendo la imani la kuzikwa. Unapoingia kwenye maji unazikwa, na unapotolewa kwenye maji unafufuka kiimani pamoja na Yesu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo ukamilifu naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Ni kwa njia ya nguvu ya Mungu na kwa njia ya imani tunapokea baraka hii ya ubatizo, tunapokea ahadi hii ya ubatizo. Baada ya kuokoka na kumwamini Yesu, ni lazima ubatizwe ubatizo wa maji mengi. Kitu cha kwanza, mtu anamkiri Yesu, amemwamini, anamkiri Yesu. Baada ya kumkiri Yesu, huyu mtu lazima abatizwe ubatizo wa maji mengi ili apate kutimiza yote. Tunaambiwa ubatizo huu wa maji mengi ni wa kiimani, wa kuzika utu wako wa kale au utu wa dhambi au utu wa magonjwa au utu wa mateso au utu wa mafungo. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anapitia mapito mengi sana, na hasa ni masuala ya kifamilia, mizimu ya kwao ikiwa inamsumbua sana. Lakini nikiwa kwenye maombi nililiombea hili na kumuuliza Bwana, nifanye nini kumsaidia mtu huyu? Na ndipo nikaambiwa anatakiwa abatizwe ubatizo wa maji mengi. Anatakiwa abatizwe ubatizo wa maji mengi, kwa sababu kupitia ubatizo wa maji mengi nitaiondoa ile mizimu, uhalali wake, kwa kuwa utu wake wa kale unaowafanya wapate mamlaka juu ya huyu mtu utavuka, utamuacha, na mimi Bwana nitapata kumpatia utu mpya, ambao utu mpya utakuwa pamoja na mimi, na nitakuwa nimekata ile bondi au ule muunganiko kati ya mizimu na yeye.
Kwa hiyo mizimu itakosa tena uhalali wa kumtesa na kumsumbua mtu huyu. Kwa nini? Kwa sababu ule utu wao wa kale umekufa na sasa amefufuka pamoja nami. Ni tendo la kiimani. Tunaambiwa ubatizo huu ni tendo la kiimani la kuzika utu wako wa kale, utu wa dhambi, utu wa magonjwa, utu wa mateso na vifungo. Vifungo ndo kama hivyo vya mizimu, vifungo ndo kama hivyo vya kichawi, vipo vifungo vingine. Pona yako, kufunguliwa kwako ni mpaka ubatizo. Ubatizo wa maji mengi ni silaha ya kuvunja mafungo ya shetani na kuleta uhuisho wa kiroho na kimwili. Ubatizo wa maji mengi si swala la dini, maana wengi wanachukulia dini ile ndio anabatiza ubatizo wa maji mengi. Sio dini, ni sheria ambayo Mungu ameiweka. Mungu alituleta duniani akatupa sheria ituongoze. Sheria hii ni neno lake, ni Biblia, ambayo sheria hii ilitakiwa iongozwe mpaka bungeni, ilitakiwa iongozwe mpaka katika nchi, viongozi waishi kwa kuongozwa na Biblia. Lakini Mungu wa dunia hii amepindua dunia, amebadilisha. Badala ya Biblia kuwaongoza wanadamu, katiba inawaongoza wanadamu. Tunaambiwa ubatizo huu wa maji mengi ni si swala la dini. Ubatizo wa maji mengi si swala la dini, bali ni mpango wa Mungu aliyoukamilisha katika kumkomboa mwanadamu. Ni mpango wa Mungu ambao Mungu ameukamilisha, ameupanga, ameuleta ili mwanadamu apate kukombolewa. Kwa sababu dhambi ilipoingia, ili avue ule utu wa kale, dhambi ile ya asili ya kurithi toka kwa Adamu, unaivua kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Sasa tunaona hapa kwa lugha nyepesi, tukizama zaidi kiimani, maana tunaenda na injili ya uamsho kwa imani, tutajifunza zaidi imani. Imani ndio tutakuwa tunaijadili sana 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 kwa kipindi hiki, maana ndicho nimeambiwa wafundishe watoto wangu juu ya imani, ili wanisogelee, ili wapate kuniona. Nawapenda sana. Bwana hataki wengi wabaki, anataka wengi wakombolewe, wengi wanyakuliwe. Mkiishi na kufuata haya ninayowaambia, mtakuja kunishukuru siku ya unyakuo tukikutana mbinguni. Kwa sababu si mimi ninayefundisha, bali Roho wa Bwana au Bwana mwenyewe anatumia kinywa changu kusema na wewe. Sasa ubatizo tukiufafanua kwa undani zaidi, hebu tuzame kwa imani zaidi. Ubatizo ni mabadiliko ndani ya mtu. Ubatizo ni mabadiliko ndani ya mtu. Mtu alikuwa wa dhambi, mtu alikuwa na vifungo, mtu alikuwa na magonjwa, alikuwa na mateso. Ni mabadiliko ndani ya mtu. Unapobatizwa kuna mabadiliko yanafanyika katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yanadhihirika. Ubatizo ni mabadiliko ndani ya mtu. Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo ambao unatambulika kama ndio ubatizo wa kwanza, ambao ni ubatizo wa toba, ambao ni ubatizo unaomfanya mtu apokee toba, mtu asamehewe dhambi, mtu utu wake wa kale uvuke. Kwa nini umevuka? Kwa sababu Mungu amemsamehe dhambi zake, dhambi zile za asili, uchafu wake wote, makolokolo yake yote ameyasamehe, na huyu mtu amemsamehe. Ndio maana Mungu anaruhusu utu wa kale uvuke, ubaki ndani ya maji. Tunaona ubatizo huu wa kwanza uliletwa na Yohana. Mungu alimtuma mjumbe wake, alimtuma ili aje afungue lango la ubatizo huu wa kwanza, ubatizo wa toba. Angalia, Yohana alikuwa anawaambia tubuni, maana ufalme wa mbinguni u karibu nanyi, tubuni. Yohana alibatiza ubatizo wa maji. Yohana alibatiza ubatizo wa maji ambao sasa huu ndio unajulikana ubatizo wa kwanza. Maana nimesema aina tatu za ubatizo. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji, ambao huu ubatizo wa maji ulianzishwa au uliletwa kupitia Yohana. Lakini Yesu pia kama kuhani mkuu, kama mfalme wetu, kama kiongozi wetu, na yeye pia aliupitia huu, kwa sababu ilikuwa ni lazima atimize yote. Kwa hiyo tunaona Tunaona ubatizo wa maji ulikuwa ni desturi ya Wayahudi, ulikuwa ni desturi ya wana wa Israeli, ulikuwa ni desturi ya Uyahudi, kwa sababu Uyahudi walifundishwa habari za Mungu wao, na walivyofundishwa habari za Mungu wao, Mungu wa mbinguni aliwaeleza juu ya desturi hii ambayo hii inatakiwa kila amwaminie Yesu aupitie. Tunaambiwa Yesu alitimiza pia ubatizo huu, kwa sababu Yesu alipokuja kuna aina za desturi zingine alizikuta pia, ambazo zingine hata zilianzishwa na kupitia wanadamu, alizikuta zikiwa zinaendelea, lakini kuna zile ambazo alisema na mtumishi wake Musa, waambie watoto wangu watafanya hivi, watafanya hivi, nazo alizikuta pia. Ndio maana unaona wengi walikuwa wanamuuliza Bwana, mbona Musa ametueleza hivi? Mbona Musa alisema hivi? Ni kwa sababu Mungu pia alimtumia Musa kama kumwakilisha. Alimtumia Musa kama nabii wake, alimtumia Musa kama kinywa chake kusema na taifa lake takatifu. Kwa hiyo tunaambiwa ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji, ambao huu unavua ukale wako, ambao huu ni ubatizo ambao unajulikana kama ni ubatizo wa ondoleo la dhambi, ambao ubatizo huu Yohana alikuwa akihubiri habari njema, lakini vile vile alikuwa akibatiza watu ubatizo wa maji ili kuvua utu wao wa kale, kwa kuwa alikuwa akimwandalia Yesu anakuja, ambaye huyu sasa ataleta ufalme wa mbinguni, ambao kwa ufalme wa mbinguni huwezi kuingia pasipo kupitia toba na ubatizo wa maji mengi kama stage ya kwanza. Kwa hiyo mtu akibatizwa ubatizo wa maji ndio anakuwa ameanza safari yake ya wokovu. Narudia, mtu akibatizwa ubatizo wa maji ndio anakuwa ameanza safari yake sasa ya wokovu, maana amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amebatizwa ubatizo wa maji, ndo ameanza safari yake, ndo umeanza. Mtu huyu sasa anakuwa ndani ameshabadilishwa utu wa kale. Sasa utu wa kale unaanza kubadilishwa na huyu mtu wake wa nje. Huyu mtu wake wa nje sasa na yeye anaanza kubadilishwa toka utu wa kale, anapokea utu upya. Na ndio maana unakuta mtu baada ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, kabatizwa ubatizo wa maji, kuna aina za tabia ulikuwaga unafanya za dhambi, unakuta unaziacha. Kwa nini unaziacha? Ni kwa sababu mtu wako wa ndani yule tayari ameshavua lile gamba la ukale. Sasa huyu wa nje pia ni lazima naye ili gamba livuke. Ndio ile unakuta mtu amebadilika siku hizi, amekuwa mpole, amekuwa na hekima, amekuwa mtiifu. Sio amekuwa mtiifu, yule wa ndani tayari ameshabadilishwa. Kwa hiyo huyu wa nje anaongozwa na yule wa ndani. Ndio maana tunaambiwa mchunge sana yule wa ndani. Yule wa ndani akimtii Mungu, huyu wa nje atamtii pia. Lakini huyu wa ndani akiwa jeuri, hataki kumtii Mungu, huyu wa nje hata ujifanye mwema vipi, makucha yako yatajulikana tu, utaonekana tu, utatambulika tu, kwa sababu yule wa ndani ndiye halisi anayekutambulisha, na yule wa ndani ndiye atakayehukumiwa, sio huyu wa nje. Kwa hiyo ubatizo wa maji, ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa kwanza ambao huu unamwanzishia mtu safari yake ya wokovu. Tukija kusoma Marko 16:15 mpaka 16 unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Huyu ni Yesu alikuwa akiwaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe au kwa kila mwanadamu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndio maana watu wasiomkiri Yesu, wasiompokea, wasiomwamini na wasiobatizwa watahukumiwa. Kwa nini watahukumiwa? Kwa sababu hawatanyakuliwa, watabaki duniani na kwenye hukumu wataenda motoni, watahukumiwa kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja duniani, alileta toba, alileta ufalme wa mbinguni, mliukataa. Na ufalme huu kwa kuwa mliukataa, ulienda kwa wale waliouamini na waliupokea. Lakini tukija kusonga mbele tuone ubatizo wa pili sasa. Ubatizo huu wa pili Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo huu wa pili unaitwa ni ubatizo wa moto au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo huu wa pili ni ubatizo wa moto au ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambaye sasa huu Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu kwa njia ya moto au kwa mfumo wa moto ambao anampa mwanadamu nguvu, ambayo nguvu hii inamfanya mwanadamu kutenda matendo au mapenzi ya Mungu pasipo woga, pasipo hofu ya kuogopa kifo. Mtu huyu anakuwa yupo tayari kuteswa kwa ajili ya Yesu. Huu ndio ubatizo wa pili, ubatizo wa moto, ambao ubatizo huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa mfumo wa moto, ambao ubatizo huu ukibatizwa nje hauwezi kujificha. Ubatizo huu kwa njia nyepesi ya kutambulika kwa haraka, huyu mtu amebatizwa ubatizo wa moto. Moja, matendo yake. Mbili, jinsi anavyoishi. Tatu, atapokea lugha mpya. Mpaka hapo mtu akipokea lugha mpya ni kwamba kabatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, ndio mtu ananena kwa lugha. Yule roho wake ndani ananena kwa lugha, anaongea lugha ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa amebatizwa ubatizo wa moto. Na ubatizo huu wa moto ulianzishwa siku ile ya Pentecost, ambako tunaona wanafunzi wa Yesu ndio timizo lilikuwa limetimia. Maana Yesu aliwaambia msitoke nje ya Yerusalemu, subirini mpaka nitakapotuma Roho wangu. Huyu atakuja, atakuwa shahidi, ataishi pamoja na nyinyi, atawafundisha, atawaelekeza, atawasaidia kutenda na kutembeza injili yangu. Pasipo yeye hamtaweza. Ndio maana mtu asiye na Roho Mtakatifu hawezi kuponya mtu. Ni Roho Mtakatifu au hawezi kutenda matendo makuu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa anatenda mwilini, kimwili. Na neno la Mungu linasema tunapaswa kuenenda kiroho zaidi, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni roho pia, yuko rohoni. Kwa hiyo unaona siku ya Pentecost ndiyo siku ambayo ubatizo huu wa moto au wa Roho Mtakatifu officially ulikuwa umeanza duniani. Ndiyo tunaona wanafunzi wa Yesu walibatizwa ubatizo wa moto, na baada ya moto kubatizwa kwa moto, tunaona walianza kunena kwa lugha, tunaona walipokea ujasiri, tunaona walipita mitaani na kuhubiri Injili, na walikuwa na vifua mbele na ujasiri wa kumkiri Yesu na kufundisha mafundisho ya Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wao tena, bali Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu aliye ndani yao ndiye aliyekuwa anafanya kazi kupitia wao. Ndio maana tunaitwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye anayefanya kazi, sio wewe. Ndiye atakayefundisha, sio wewe. Ndiye atakayeponya, sio wewe. Ndiye atakayeonya, sio wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba ubatizo ule wa kwanza wa maji ni steji ya kwanza ambayo inamwandaa huyu mwanadamu kuingia steji ya pili au kuendelea na safari yake ya wokovu, ili huyu mtu apokee steji ya pili, au huyu mtu afikie steji ya pili, au huyu mtu abatizwe ubatizo wa pili wa Roho Mtakatifu, ambao huu sasa ni wa muhimu zaidi, maana huu unafurika nguvu ya Mungu. Huu unakufanya uache dhambi. Huu unakufanya uwe na ujasiri wa kusimama na kumkiri Yesu pasipo woga, pasipo aibu. Angalia mtu aliyebatizwa ubatizo wa kwanza, anaweza hata marafiki zake akawa amewaficha kwamba yeye ameokoka. Akiwa na marafiki zake, mtu katokea mpendwa mwenzake anamwambia Bwana Yesu asifiwe, anaona hata aibu, salama salama, hataki hata kusema amina, hataki watu wajue ameokoka. Lakini huyu aliyebatizwa ubatizo wa pili, aliyeingia stage ya pili, huyu haoni shida wala aibu kumtambulisha Yesu aliyembeba.
Haoni shida wala aibu kuwafanya wengine wamjue huyu Yesu na wamjue kwamba huyu ni mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Atakaposalimiwa salamu, Bwana Yesu asifiwe au shalom, haoni shida kujibu. Kwa nini? Kwa sababu si yeye tena bali Roho Mtakatifu anatawala ndani yake. Si yeye tena bali Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, ndiye anayetenda kazi kupitia yeye. Kwa ubatizo wa pili ni ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, ambao huu ni ubatizo wa muhimu, na huu pia hata Yesu aliupitia. Ndio maana tunaona Yesu alipobatizwa siku ile pale Jordan kama kutimiza ubatizo wa kwanza wa maji mengi. Tunaona nini kilitokea? Tunaona mbingu ilifunguka na alipokea ubatizo wa moto ambao ni wa Roho Mtakatifu, ili kutuonyesha wanadamu ni lazima steji hii pia tuipitie. Ndio maana tunaona Roho Mtakatifu alikuja kwa mfumo au kwa ujio wa njiwa pale Yesu alikuwa anabatizwa ubatizo wa moto. Tunaona anga lilifunguka, njiwa alishuka na sauti ilisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, sikilizeni yeye. Kwa hiyo tunaona Mungu alikuwa anatujulisha hata na sisi pia lazima tupitie haya. Lazima tupitie haya. Kwa hiyo tunaona ubatizo huu wa pili pia ni wa muhimu, kwa sababu huu unatusaidia, Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi sasa maisha ya utakatifu. Mtu anaweza akawa ameokoka, amebatizwa sawa, lakini bado anaishi maisha ya dhambi. Kwa nini anaishi maisha ya dhambi? Kwa sababu Roho Mtakatifu yule wa kumbatiza bado hajaingia ndani yake, yule wa moto, ambaye huyu wa moto akiingia, kitu cha kwanza anateketeza magugu yote, anatenga ngano na magugu, anatenga na kung'oa na kufuta tabia zote ovu. Na ndio maana mtu aliyebatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, angalia tabia zake na yule aliyebatizwa ubatizo wa kwanza, wako tofauti. Huyu atakuwa muda mwingi anapenda kuomba, anapenda kusoma neno, anapenda kumtafuta Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sio yeye tena, bali Roho Mtakatifu anamtiisha ndani yake. Sasa hebu tuone ubatizo wa tatu, ambao huu ni wa muhimu pia sana, hata Yesu aliupitia. Ni wa muhimu sana ambao hata Yesu aliupitia, na hata sisi tunapaswa tuupitie pia. Tunapaswa tuupitie pia. Hebu tusome kitabu kitakatifu ambayo huu ubatizo wa tatu unaelezwa katika Mathayo 10:34 mpaka 38. Nilikuwa nikiisoma hii lakini nilikuwa nikielewa tofauti mpaka jana Bwana mwenyewe aliponipa maelekezo juu ya aina hizi za batizo na huu ubatizo wa tatu, akaniambia ubatizo wa tatu utasoma Mathayo 10:34 mpaka 38. Umefafanuliwa vizuri tu na akawa ananichambulia jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona tukisoma kitabu kitakatifu Mathayo 10:34 mpaka 38, unasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili pia. Narudia, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Ubatizo huu wa tatu unaitwa ubatizo wa damu. Ubatizo huu wa tatu unaitwa ubatizo wa damu, ambao ubatizo huu ulibebwa na nguvu ya msalaba na nguvu ya damu ya Yesu. Ubatizo huu wa tatu ni ubatizo ambao Yesu pia aliupitia. Kwa njia ya msalaba alimwaga damu yake, na kwa njia ya damu yake na sisi tukapokea ubatizo huu wa tatu. Kila atakayepokea ubatizo huu wa tatu atakuwa ametimiza batizo hizi tatu, na ufalme wa mbinguni lazima uone.
Tunaambiwa ubatizo huu wa damu Yesu aliufanya pale msalabani, na alimnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi ili wapate kuingia ufalme wake mbinguni. Wanadamu walibatizwa ubatizo wa damu, ambao ubatizo huu wa damu tunaupitia kama watumishi, tunaupitia kama watoto wa Mungu, tunaupitia kama taifa takatifu, kama wanadamu. Iwapo tumepitia steji ya kwanza, ubatizo wa maji, ni lazima tutapitia ubatizo wa pili ambao ni ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, na steji ya tatu ni ubatizo huu wa mwisho, ambao ukipitia hizi zote mbingu inasema well done, umefanya vizuri. Unyakuo utakapopita na wewe ni mmoja wapo, utakosa mbingu. Iwapo utakufa, basi ufalme wa mbinguni lazima uingie. Kwa nini? Kwa sababu umetimiza yote. Tunaona ubatizo wa damu ni ubatizo ambao katika maisha ya sasa ni ubatizo ambao unapitia mateso, unapitia majaribu, unapitia mapito, unapitia misukosuko kwa ajili ya Yesu. Kwani Yesu pale msalabani ilikuwa rahisi alivyotundikwa? Alichomwa, alivishwa taji la miiba, aligongelewa misumari. Haikuwa rahisi, yalikuwa ni mateso, ilikuwa ni misukosuko, haikuwa rahisi. Na ndio maana hapa tunaambiwa mtu, Yesu anasema sikuja kuleta amani peke yake, maana tumezoea wewe ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Ni kweli ana nguvu na kweli anagawa amani, lakini anasema sikuleta amani peke yake. La hasha, hakuleta amani peke yake. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Yesu alishuka kwa ajili ya kuangamiza adui zake, kwa sababu wanadamu magugu yalipandwa ndani yao, mapepo yalipandwa ndani yao. Kwa hiyo Yesu alileta upanga kwa ajili ya kuchinja mapepo, kuchinja mashetani, kuchinja vibwengo ili viachie wanadamu wamrudie yeye, waingie ufalme wa mbinguni. Alileta upanga. Na ndio maana tunaambiwa, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Wanadamu walikuwa wengi, unakuta mapepo wengi wana mashetani, wengi wana vibwengo ndani yao. Sasa mtu unapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuta familia inakuja juu. Kwa nini inakuja juu? Kwa sababu tayari familia ilikuwa inamilikiwa na mashetani, inamilikiwa na mapepo. Kwa hiyo mapepo yanaona huyu mtu ametukimbia. Sasa ili cha kufanya hawawezi kukuvamia rohoni, wanakuja mwilini. Vita vinainuka, baba anainuka, mama anainuka, mke anainuka, mume anainuka. Sitaki ufate injili hiyo, nataka ubaki injili ya zamani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunaambiwa alikuja kufitini mtu na babaye watagombana kwa ajili ya injili mpya ulioipokea, kwa ajili ya Yesu uliyempokea. Maana kipindi unaishi maisha ya dhambi ulikuwa mmoja kama wao, walikupenda, walikufurahia, walikuchekea, lakini ulipomkiri Yesu umebadilika, umebadilika, umekuwa adui kwao. Tunaambiwa msihuzunike. Ni unabii pia unatimia, maana adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa ndipo hapa andiko hili linatimia. Unapomkiri Yesu, shetani anajua, wanajua umehama ufalme wa giza, wanajua kwa kuwa umepokea nuru, umekuwa nuru, umekuwa taa katikati ya wenye giza. Kwa hiyo wanachofanya ni kuhakikisha wanazima taa yako, wanaondoa wokovu wako, wanaiharibu chumvi yako ili ipate kukanyagwa. Utapitia mapito, utapitia misukosuko, na watakao kutesa na watakao kujaribu ni wale wa karibu yako. Na ndio maana unakuta mtu unapokuwa umeokoka, unapokuwa unaishi maisha ya utakatifu, Mungu atawafunua hata adui zako katika ulimwengu wa mwili ambao unadhani ni watu, unadhani ni wako okay, unadhani hawana shida, lakini Mungu atawafunua ya rohoni na utayajua. Ndicho kipindi hiki ambacho tunaambiwa na adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Utafunuliwa mtu ambaye hutadhani kama na huyu pia, lakini alikuwa akikuchekea, lakini alikuwa akicheka na wewe, akionekana ni mwema, lakini ndani hakuwa ni kondoo, bali alikuwa ni mbwa mwitu. Ndiyo tunaambiwa mtafunuliwa. Maana Bwana anasema nitawafunua adui zenu wanyama mpate kuwajua katika ulimwengu wa roho walivyo ndani. Ni kipindi hichi Mungu anafungua hata macho ya wengi kuweza kujua pia. Kwa hiyo tunaona ubatizo huu Wa damu ni ubatizo ambao Yesu alimwaga damu yake pale msalabani. Angalia mitume, wengine walichinjwa, wengine walikarangwa kwenye mafuta, wengine walipigwa mawe mpaka walikufa kwa ajili ya jina la Yesu. Ndio maana tunaambiwa mnapopitia mapito na majaribu msihuzunike, msilie. Angalieni, ninapitia jaribu hili, nina amani ndani yangu. Ninapitia jaribu hili, je, nina nguvu ya kuomba? Ninapitia jaribu hili, je, nina nguvu ya kusoma neno? Ninapitia jaribu hili, nina nguvu ya kufunga? Unapoona haya, tambua Yesu anatembea na wewe ndani ya jaribu. Naambiwa jipe moyo mkuu. Yesu alikuwa akiwaambia jipe moyo mkuu, songa mbele. Ufalme wa mbinguni si lele mama. Tunaambiwa ufalme wa mbinguni mtauingia kwa nguvu, si lele mama. Ni lazima mtu unaambiwa ujitwike msalaba wako. Angalia hapa mwisho tunaambiweje? Hebu nirudie. Tunaambiwa apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Wapo wengine ambao wanakwama ubatizo huu wa kwanza. Ubatizo huu wa kwanza wamempokea Yesu, sawa, wamebatizwa sasa ubatizo wa kwanza wa maji. Sasa hawa watu wengi wanakwama hapa, wanashindwa kubatizwa ubatizo wa moto kwa sababu wanashindwa kuacha vitu vyao vile ambavyo hivi ni machukizo, hivi vinamzuia Roho Mtakatifu kuingia ndani yao, aishi, atawale, ajaye, afurike, amwage moto wake. Nakuta mtu bado anaendelea na makorokoro ambayo yanachukiza, anaendelea na maisha ya dhambi, anaendelea bado na machukizo. Mtu huyu anamzuia Roho Mtakatifu kuingia ndani yake na kumbatiza ubatizo wa pili, avuke stage ya kwanza aende stage ya pili. Unakuta bado kuna vitu ambavyo mtu vinamzuia. Lakini tunaambiwa mwingine ni kwa sababu ya marafiki. Wapo aina ya marafiki ambao kwa marafiki hawa hawamjengi, kwa marafiki hawa hawamsaidii, kwa marafiki hawa wanamnyonya tu nguvu zake za kiroho, kwa sababu yeye anahangaika kusoma neno, anahangaika kufunga, anahangaika. Lakini angalia aina marafiki anaokaa nao muda mwingi, wanachodiscuss mambo ya kidunia. Kwa hiyo huyu mtu anapata nguvu ya Mungu sawa, moto unataka uwake sawa, ni kama moto umekoa sana, alafu mtu anakuja na maji, pipa la maji anamwagia, nini kinatokea? Ule moto unazima. Ndivyo ilivyo, wengi mpo hivyo. Rafiki asipokujenga, rafiki atakubomoa. Rafiki asipokupeleka kwa Mungu, rafiki atakupeleka kwa miungu. Rafiki asipokusaidia kumjua Mungu, rafiki ambaye anakwambia embu rafiki yangu tufunge, embu rafiki yangu tuombe, embu rafiki yangu tumtafute huyu Yesu, tufanye nini ili na sisi tuvuke stage hii. Huyo ndio rafiki, mshike sana, na ni wachache sana duniani. Lakini wengi wameng'ang'ana na rafiki, rafiki ambaye yupo bize na mambo ya dunia, hakujengi. Huyu ni kama kaburi, anakusaidia kukutengeneza ili uzidi kudidimia kwenye matope, na mwisho ukose mbingu, uende motoni kwa sababu ya rafiki. Na wengi wanashindwa, wanasema mimi siwezi kuacha rafiki huyu kwa sababu ndio tumekuwa pamoja. Ni sawa, mmekuwa pamoja, lakini Yesu angalia, walimwambia mama yako na ndugu zako wako nje wanakusubiri. Yesu aliwajibu, mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni nani? Ndugu zangu ni hao waliokaa wananisikiliza. Hawa ndio ndugu zangu. Na hata nyinyi mnaonisikiliza, nyinyi ndio ndugu zangu. Yesu ametufanya tumekuwa ndugu. Ndugu katika Kristo. Ndugu si kuzaliwa kwa nyama kwamba ndiye ndugu. Ndugu mnaweza mkazaliwa kwa nyama, lakini mkajikuta hampo karibu sana, Mungu hajawaweka karibu sana kama ndugu mliyezaliwa kiroho, kwa sababu huyu muda mwingi mnadiskasi habari za Bwana. Huyu ndiye ndugu yako, mshike sana, na ni wa muhimu sana katika safari yako ya wokovu. Sasa tunaona ubatizo wa damu. Ubatizo wa damu unaweza kuwa ni mateso, majaribu, mapito. Mtu unapitia mateso, unapitia majaribu, unapitia shida. Sasa unakuta mtu ameshafika hii stage ya pili, ya kubatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Ananena mpaka kwa lugha, anaomba, ameacha maisha ya dhambi. Lakini sasa mtu huyu shetani anajua, yani huyu sasa anakaribia steji ya tatu ambayo hii ni ya muhimu sana. Embu nifanye juu chini hii stage asiifikie, apoteze muujiza wake, amwache Yesu. Anawatumia wale wa karibu yake waminye. Ndio maana mtu analia, mke wangu ananitesa, hataki wokovu, hataki niende kanisani. Ndio jaribu hilo. Mungu aleti jaribu ambalo liko juu ya uwezo wako. Kwa hiyo unapoona unanena kwa lugha, umefikia hii stage ya pili, na sasa mashambulizi yanakuja, vitu vinadhihirika rohoni, mara huyu kakusema hivi, mara huyu anakuchafua, mara sijui hivi, mara sijui hivi. Angalia, niko na Yesu katika hili jaribu au niko mwenyewe? Usitembee ndani ya jaribu kama Yesu hayupo na wewe, utatandikwa. Lakini tembea ndani ya jaribu kama Yesu yuko na wewe. Amani, nguvu ya kuomba, kusoma neno, nguvu ya kufunga ipo pamoja na wewe, na bado una furaha pamoja, unapitia hayo mapito, majaribu, bado furaha na amani iko ndani yako. Tambua kwamba hilo ni jaribu tu, unaingia steji nyingine, au upo ndani ya steji hii nyingine ya mwisho ya tatu, ambayo ni ya muhimu sana, hata parapanda ikipigwa na wewe ni mmojawapo utakaonyakuliwa. Kwa hiyo wengi wanaishia hapa kutokana na mapito wanayopitia, majaribu, vikwazo wanavyovipitia, wanaishia hapa, wanashindwa kuvuka, wanasema hapana, kama wokovu wenyewe ni hivi, ni kazi sana, acha niache. Tambua umevuka steji ya kwanza, upo steji ya pili, alafu unabaki hapa na steji ya pili. Unyakuo unakuja, na ndio maana wengine shetani anawatumia wale wa karibu yake. Unakuta mtu anapigwa biti na mke wake na mme wake, anaacha wokovu, anarudi maisha ya dhambi, amfurahishe mwanadamu, hana mbingu ya kukupeleka. Na mwisho wa siku unyakuo ukitokea, utaambiwa ulibaki na ulikuwa uko steji ya pili, ilikuwa ni kidogo tu mwanangu, jaribu ili ulivuke, basi ushinde, upokee bendera ya ushindi. Lakini umedondosha muujiza wako kwa sababu ulipenda sana mwanadamu. Maana tunaambia yule atakayempenda zaidi baba au mama, binti au mtoto wake, hamfai katika ufalme wake wa mbinguni. Ila anayetaka kuingia ufalme wa mbinguni ni lazima achukue msalaba wake. Msalaba ni mateso, msalaba ni vikwazo, msalaba ni kuchafuliwa. Wengine mnachafuliwa, mnaitwa manabii wa uongo kwa sababu mnahubiri injili za kweli. Yule fulani ni nabii wa uongo. Utahubirije nabii wa uongo? Unatumia neno la Mungu na una Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza. Nabii wa uongo ishara ni nyepesi sana kuzijua. Hatumii neno la Mungu wala hatumii nguvu ya Roho Mtakatifu. Anatumia mafuta, anatumia chumvi, anatumia maji. Mmepewa maji na mafuta humu ndani. Hapa ni neno tu linatosha. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tutawatandika mpaka wajue ufalme wa mbinguni umeingia. Maana ukijaribu kuangalia, hata Yesu alimwambia ni bosi huyu wa mapepo, ndio maana anatoa mapepo. Yesu aliwaambiaje? Kama ufalme unaweza kufitinika wenyewe, basi ufalme umedondoka. Lakini kama ninatoa pepo kwa nguvu ya Mungu, basi ufalme wa mbinguni umewajilia. Ndio na mimi kama ninatoa pepo kwa neno la Mungu, situmii mafuta, situmii chochote, kwa nguvu ya Mungu na kwa nguvu ya damu ya Yesu na kwa nguvu ya jina la Yesu, mapepo yanakimbia yanatoka, basi ufalme wa mbinguni umewajilia. Mpo njia sahihi, fueni mavazi yenu, unyakuo umekaribia, Yesu anarudi. Ndipo tunapoona hapa, lazima anayetaka kuingia ufalme wa mbinguni lazima steji ya tatu anapoipitia lazima akubali kuchukua msalaba wake, lazima akubali kubeba mapito, kubeba mateso yake, lazima akubali kupita na majaribu. Ila mnapopita kwenye majaribu, muombeni Bwana wenu, muombeni Yesu, mwiteni Yesu. Bwana, tazama napita kwenye jaribu hili, Bwana naomba nisaidie, peke yangu siwezi. Mungu anapenda maombi hayo, lakini sio upo ndani ya jaribu. Baba, angalia, ninapita kwenye jaribu, kama wokovu wenyewe ndio huu, Bwana Yesu mimi nakuacha, nafanyeje? Hizo ni kelele mbele za Mungu, na shetani anacheka kwa sababu anajua kwa maombi haya Mungu ashuki, amsaidia ashuki. Ni heri Mungu akasikilize watu wengine, maana wanaoomba ni wengi. Kwa hiyo tujue pia Mungu wetu anataka nini na tumwendee na sheria zake na utaratibu wake, ndipo tutakapomuona.
Kwa hiyo tunaona steji hii ya pili au ubatizo huu wa pili wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, ambao huu ubatizo wa pili wa Roho Mtakatifu unatusaidia kushinda huu ubatizo wa tatu, ubatizo wa damu au ubatizo wa msalaba uliobeba damu ya Yesu, ambao huu sio mwepesi kuuvuka kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kuuvuka huu ubatizo wa tatu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako katika ubatizo huu wa pili, tunaambiwa nguvu ya Mungu inakuwa imeingia ndani yako. Ni nguvu ya Mungu ndio inakusaidia kuoperate, inakusaidia kushinda, inakusaidia kuweza kuvuka katika hiyo stage ya tatu au ubatizo wa tatu wa damu wa mateso. Angalia wengine watumishi wa Mungu, angalia hata wale mitume wengi waliteswa, walipigwa mawe, lakini bado hawakumkana Yesu. Angalia Stefano wakati anapigwa mawe, aliwaambia Bwana wasamehe dhambi zao, hawajui watendalo. Angalia Yesu wakati anakufa msalabani alisemaje? Baba wasamehe, hawajui watendalo. Kwa nini? Kwa sababu alijua ndio ubatizo huo ni lazima niupitie. Na ndio maana hata wengine tunapopitiaga majaribu hatuishii kulia. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunajua majina yetu yako mbinguni, ni lazima tupitie haya. Na unakuta saa nyingine unapitia hayo na Roho Mtakatifu anakuambia ni lazima upitie hayo kwa sababu unaingia stage nyingine, unapandishwa. Ni lazima, ni mtihani wako huu. Vuka, vuka, utashinda. Kwa imani tunatunza wokovu wetu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda kwa ushindi huu ubatizo wa tatu, ubatizo wa damu ambao ni wa muhimu sana. Unapoona umejazwa Roho Mtakatifu, unapoona kuna mapito, kuna majaribu unayapitia, usife moyo, usiishie kulia. Nenda katika ulimwengu wa roho, omba, muombe Bwana akusaidie, akusaidie. Mwambie Bwana, mzigo nilionao ni mkubwa, mzigo nilionao ni mzito, Bwana peke yangu siwezi, nisaidie Baba. Mawimbi yamekuwa ni mengi, nisaidie Baba, mimi ni mwanadamu siwezi kuvuka peke yangu. Bwana atakusaidia, atakutua huo mzigo. Na ndio maana nasema njooni na mizigo yenu na mimi nitawatua. Mungu anatupenda sana. Baba anatupenda sana. Sante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Sante kwa somo la leo, Mungu wa rehema. Tazama Baba, nimelifikisha kama ulivyonituma, nimetimiza ahadi kama ulivyonituma. Ninakushukuru Mungu wa rehema kwa kuwa Baba watoto wako wamesikia, na sasa hata wale wanaopitia majaribu riko shedebo sentereka pashanta rintorobo sentereka pasonto rindorobo shanda rikanda rabo sente rindorobo shanda riko posente, wanaopitia majaribu, wanaopitia mapito, Baba wasaidie, wasaidie Mungu wa rehema. Roho wako Mtakatifu uliyembatiza ndani yake kwa moto akawasaidie sasa, wakavuke majaribu, wakapokee ushindi, wakatunze imani zao, wakasafishe mavazi yao Baba, ili unaposhuka Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, ukapate kunyakua wengi Baba. Ni kweli si ubatizo mwepesi kuuvuka, lakini kwa msaada wako na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutayashinda yote, kwa kuwa Bwana unatusaidia kushinda. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.